Kuiheshimu Qur'an, tunapaswa kuto kuidharau Qur'an, tunapaswa kunyenyekea Qur'an. Maana kwetu sie huu ni mwongozo ambao utatupelekea kufaulu katika maisha haya ya dunia na kesho akhera, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, waman arada dunya fa'alaiha bilquran waman arada al-akhirah fa'alaiha bilquran waman arada al-izza fa'alaiha bilquran. Tukitaka maisha mazuri, maisha ambayo yana salama, maisha ambayo yana amani, maisha ambayo hayana shida, maisha ambayo hayana tabu, basi tukamatane na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka maisha ya akhira yakawe mazuri, basi tukamatane na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka mambo mazuri na utukufu, basi tukamatane na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Lakini tukitaka udhalili, kudhalilika hapa duniani na kesho akhera, kupata tabu ya maisha dunia na akhera, basi tuachane na Qur'an. Ahbab Rasulillah, ni ajabu iliyoje leo hii sisi Waislamu na tunajinasibisha na Uislamu na tunajinasibisha kuwa sisi ni Waislamu, tunaidhalilisha Qur'ani kwa kiasi kikubwa. Leo hii katika maajabu ambayo yametokea ndani ya bunge letu tukufu la Tanzania, kuna mambo ambayo yametokea juzi ni ya ajabu, mambo ambayo ni hasara mbele ya mtu kama yule. Watu wamepelekwa mabungeni ili mradi kwenda kukabidhiwa majukumu yao na kufanya viapo. Mtu anadiriki kuchukua Qur'an akaikamata hali ya kuwa yuko uchi. Huu ni mtihani, ndugu zangu Waislamu. Unakamata Qur'ani, mtoto wa kike uko kichwa wazi. Tumeambiwa al-auratu al-mar'at jamii badaniha illa alwajhi walkaffain, uchi wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa viganja viwili na uso wake. Sasa Qur'an inatakiwa ikamatwe hali ya kuwa mtu hayuko uchi. Qur'an inatakiwa ikamatwe mtu akiwa tahara. Sasa iweje mtu ambaye unajinasibisha na Uislamu ukakamata Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu kitakatifu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa umevaa wigi, ukiwa uko uchi kiuhalisia? Wako wanawake ambao wanavaa lakini wapo uchi, wako ni wale ambao wamevaa lakini hali ule mwili wake uko wazi, uko uchi. Mtu ikiwa nywele zake hajafunika basi yupo uchi. Unakamataje kitabu cha Qur'an na unakula kiapo cha kuongoza nchi hii? Waislamu, si kitu sahihi. Na haya pia yako hata ndani ya majumba yetu tunayoishi, wake zetu, watoto zetu wa kiume na wa kike wanakamata Qur'ani hali ya kuwa wako uchi. Juzi imetokea ndani ya bunge tukufu, na viongozi ambao tunatarajia wao watuongoze sie wanafanya hayo ndani ya bunge la utukufu na wanakamata Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mtu yuko uchi. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuru yawma alqiyamati ama qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Mwenyezi Mungu anasema Chezewa. Qur'ani ni kitabu kitukufu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata tabu muda anakabidhiwa Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mimi na wewe tunadharau Qur'ani? Waislamu, haya si matukio mazuri. Zile zama ambazo tumebaki zama za mwisho, Qur'ani itadharauliwa, watu watakimbia nchi, Qur'ani itapiga mateke. Ndio zama hizi sasa. Mtu wa Kiislamu anadiriki kuipokea Qur'an, akaikamata mkononi mwake, akasema na apa kuitumikia nchi yangu, na apa kuwa mzalendo na nchi yangu, hali ya kuwa yupo uchi na amekamata kitabu cha Qur'an. Hii si sahihi Waislamu. Ipo haja mtu huyu aombe msamaha sana, atubu sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ayawache mambo haya. Tuwategemea viongozi wetu sie watuongoze katika hali ya amani, watuongoze katika hali nzuri, watuongoze tuwe na tija mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo hii Qur'an wameidharau. Je, waliokuwa na Qur'an atawathamini? Kama Qur'ani mtu huyu ameidharau, je, wanawachuoni watathamini? Kama Qur'ani anadhalilisha, je, wanachuoni watathamini? Wenye Qur'ani yao mifano wao watathamini? Hawa ndio wale ambao watanyanyasa wasomaji wa Qur'an. Kama Qur'ani imenyanyasa, vipi utawaelezea kwenye Qur'an? Ipo haja viongozi wetu wayaseme haya, ili mradi ulimwengu uweze kuelimika, ili mradi viongozi wasimame kidete katika masuala mazima ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, hata majumbani mwetu sisi ni viongozi, kina baba kina mama, tuna haja ya kuheshimu Qur'an. Pale ambapo inakuwa Qur'an inadhalilishwa, ipo haja baba kusema mwanangu, Qur'an usidhalilishe. Ipo haja baba kumwambia mke wake Qur'an hifadhi vizuri. Leo hii Waislamu majumbani mwetu Qur'an inafanyia ni kitabu cha civics ama history, tena Qur'ani chini, kitabu juu. Yapo majumba hayo. Ama Qur'ani ipo chini ya sketi imeachwa inapitwa. Ama Qur'ani imekaa ovyo, haiwekwi vizuri. Ndani ya nyumba yetu yamo haya. Tuheshimu kitabu cha Mwenyezi Mungu Waislamu, tusije kupata hasara mbele ya Allah. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vile kumsie ni rehma, ni vile Mtume Muhammad kumsie ni kipenzi cha Allah. Laiti ingalikuwa ni nyuma zilizopita nyuma, ni kwa sababu sisi hatupo sasa hivi, sisi hatupo kwa kudhalisha nini Qur'ani. Tuelekeeni na msingi mzima kuheshimu Qur'ani. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya kuheshimu Qur'an. Mwenyezi Mungu atufungulie fikra zetu tujue thamani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu atufanye vifua vyetu viweze kumweza chini na kubeba Qur'an. Mwenyezi Mungu atusaidie katika nchi yetu hii tuwe ni wenye kubeba Qur'an mikono miwili. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wawe ni wenye kushikamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu awape fadhila viongozi wetu watuongoze katika misingi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu awape kheri mashehe zetu washikamane na Qur'an na watupe maneno ya Qur'an ndani ya Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo Islam, tuna